Yes, tulianza safari na hatimaye tumefika ambako tulitakiwa kufika kwa siku hii ya leo, na hapa ndipo pahala ambapo utapata kusikia maneno mazuri ya Mungu yatakayohubiriwa hapa katika madhabahu hii ya FPCT City Church, kanisa lililopo Buguruni hapa jijini Dar es Salaam, linaloongozwa na kusimamiwa na mchungaji Robert Venance, ambaye siku ya leo Habari Maalum TV na kutoka kanisani tumefika kwa ajili ya kuweza kukuandalia ripoti nzuri kabisa ya kutoka kanisani. Nisitumie muda mwingi kukuambia mengi, ili hali bado tuna mengi ya kuyasikia kwa Jumapili nzuri hii ya leo. Sasa tuelekee moja kwa moja ibadani tupate kusikia kile ambacho Mungu atazungumza na watu wake kupitia madhabahu hii nzuri kabisa kwa siku ya leo. Jina langu mimi ni Ayo PhD.
Watu wa Mungu, leo tena ninataka niseme na ninyi ujumbe ule ule wa siku ya Jumapili kwa vipengele vingine. Kuwa na tahadhari, adui asiharibu mahusiano na ushirika wetu. Tulisoma kitabu cha Mwanzo sura ya 3 na mstari kuanzia wa 8 hadi wa 15, na hapo ndipo hata leo tutasoma. Baada ya kusoma hapo, basi tutaendelea. Baada ya kuangalia mahusiano yetu na Mungu, leo tutaangalia uhusiano na watu wengine, uhusiano wako na watu wengine. Baada ya hapo tutaangalia kanuni zitakazotusaidia kulinda mahusiano yetu ili adui asiyaharibu. Title ikiwa ni ile kuwa na tahadhari, adui asiharibu mahusiano na ushirika wetu. Katika kitabu cha Mwanzo, na leo tena tusome ile sura ya 3, tuanzie mstari wa 8. Tasoma katika jina teule la Yesu Kristo. Kisha wakasikia sauti ya Bwana Mungu akitembea bustanini wakati wa jua kupunga. Adamu na mkewe wakajificha kati ya miti ya bustani, Bwana Mungu asiwaone. Bwana Mungu akamwita Adamu akamwambia, uko wapi? Akasema, nalisikia sauti yako bustanini, nikaogopa kwa kuwa mimi ni uchi, nikajificha. Akasema, ni nani aliyekwambia ya kuwa uchi? Je, umekula wewe matunda ya mti niliyokuagiza usiale? Adamu akasema, huyu mwanamke uliyenipa awe pamoja nami ndiye aliyenipa matunda ya mti huo nikala. Bwana Mungu akamwambia mwanamke, nini hili ulilolifanya? Mwanamke akasema, nyoka alinidanganya nikala. Bwana Mungu akamwambia nyoka, kwa sababu umeyafanya hayo, umelaaniwa wewe kuliko wanyama wote na kuliko hayawani wote walioko mwituni. Kwa tumbo utakwenda na mavumbi utakula siku zote za maisha yako. Mstari wa 15. Nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke, na kati ya uzao wako na uzao wake. Huo utakuponda kichwa na wewe utauponda kisigino. Mungu abariki usomaji wa neno lake. Tunakushukuru Yesu Kristo kwa neno lako lenye uhai, neno lako linaloweza kuponya maisha yetu, neno lako linaloweza kutusaidia katika safari ya imani. Amen. Baada ya Mungu kuanzisha mahusiano na mwanadamu, adui Ibilisi, Shetani akaingilia kati akavuruga. Mungu kama ilivyokuwa kawaida yake anawatembelea kila wakati ili kumaintain yale mahusiano yake na wanadamu, kwa maana ya Adamu na Eva.
Sasa siku hiyo amekwenda kuwatembelea, anakuta mambo yamekwisha kuharibika. Anamwita Adamu, uko wapi? Adamu anasema, nilisikia sauti yako nikajificha katikati ya miti, kwa sababu niligundua kwamba mimi niko uchi. Mungu anauliza swali, Adamu yuko wapi? Si kwamba Mungu alikuwa hajui kwamba Adamu yuko wapi. Mungu alijua, lakini alitaka asikilize toka kinywani mwa Adamu akikiri ya kwamba ametenda dhambi.
Kuwa na tahadhari, shetani asiharibu uhusiano wako baina yako wewe na watu wengine. Ndilo somo ambalo limehubiriwa hapa kanisa la FPCT City Church lililopo Buguruni jijini Dar es Salaam. Na ama hakika somo hili limekuwa somo lililogusa wengi na kuwasaidia wengi. Lakini je, baada ya ibada hii nzuri kabisa ambayo tumeweza kutizama na kuhudhuria katika siku hii ya leo, ni nini mawazo na maoni ya watumishi wa Mungu waumini wa kanisa hili la FPCT City Church walionayo na walioyapokea mara baada ya ibada?
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina ninaitwa Living Emmanuel Maneno, ninasali hapa City Church Buguruni. Si Jumapili ya leo tulikuwa na Jumapili njema sana ambayo kiukweli tumemuona sana Mungu. Tulikuwa na ibada nzuri mahali hapa na tumeweza kujifunza maneno mazuri ya Mungu. Jumapili ya leo tumejifunza namna ya kuwatumikia wengine.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Diana Jackson Mimori, natokea FPCT City Church. Leo tumekuwa na ibada njema sana, tumejifunza jinsi ya kushirikiana na washirika wenzetu tukiwa makanisani, hivyo nimejifunza sana.
Kwa majina naitwa Glory Estomi Nko, ni mshirika wa kanisa la FPCT City Church. Ibada ya leo nimebarikiwa sana, na ibada ilikuwa inahusu kuhusu kuwa na ushirikiano mzuri na Mungu na kuwa na ushirikiano mzuri na wanadamu. Hii kwa upande wangu imenijenga sana na nashukuru Mungu nimejifunza ambapo nilikuwa nimeteleza, nimeenda kinyume na kuwa na ushirikiano mzuri na wanadamu. Nimerudi na nitakaa kwenye msingi na nitafanya yale ambayo Mungu amenena nasi.
Kila lililo na mwanzo halikosi kuwa na mwisho. Tumepata kusikia ibada nzuri ambayo imefanyika katika madhabahu hii ya kanisa la FPCT City Church hapa Buguruni jijini Dar es Salaam kwa mtumishi wa Mungu Pastor Robert Venance. Lakini pia tumepata kusikia kile ambacho wamezungumza waumini wa kanisa zuri kabisa la hapa Buguruni, kile ambacho wamejifunza na wamechukua kama neno la ufahamu na la kuwasaidia katika maisha yao kwa Jumapili nzuri hii ya leo. Na kwa hayo ambayo umepata kuyatizama na kuyasikia, ndio yanatamatisha ripoti hii ya kutoka kanisani ya Jumapili ya leo nzuri kabisa. Na tunarejea sasa moja kwa moja mpaka studio za Habari Maalum TV kwa Emmanuel Paul, na nisiache kuwashukuru wengine wote ambao wamefanikisha zoezi hili la mkusanyiko wa ripoti hizi nzuri kutokea hapa Buguruni. Nyuma kamera ni Zawadieli Peter Mdonko, ndiye amehakikisha kwamba ripoti hizi zinakufikia kwa uzuri pasipokuwa na changamoto yoyote ile. Jina langu mimi naitwa Ayo PhD. Panapo majaliwa tutaendelea kuonana kwenye mjumuiko wa vipindi vingine vinavyofuatia hapa pa Habari Maalum TV. Nirudishe sasa kijiti hiki mpaka hapo studioni kwako Emmanuel Paul, uendelee kuwajuza watazamaji yale mengi ambayo yanaendelea kwenye ripoti za kutoka kanisani.